Hivi wewe mwanaume wa aina gani? Huna hata aibu. Mimi masuala ya kuja kwenu kila siku kujificha ficha nimechoka, umenisikia eh? Kila siku nakwambia hama hapo kwenu uende kwako ukapange, usikii. Kuna vijana wenzio wadogo kushinda hata wewe, lakini wanajishughulisha. Hapo nikikuuliza kwenye akaunti yako kuna shilingi ngapi, huwezi hata kuniambia.
Kwa hiyo unaweza kupasua hela. Mwanamke mbona unakuwa una tamaa? Muda wangu si bado lakini.
Unajiendekeza. Na mimi kuanzia leo mndani kwenu siji. Tutaendelea kukutana hapa hapa mitaani. Kama hutaki kuwa maukiama ndo nitakuja. Lakini ukiendelea kwa ndani kwenu mimi siji unione. Kama utakutana uchochoroni kama njiani sawa, lakini kwenu siji. Nimechoka kila siku maisha kujificha ficha, sitaki.
Fresh tu, umesha kuchoka bwana.
Na bwana.
Nitampata atakayeniridhia na atakayezika na uhalisia wangu. Sawa.
Sasa unaenda wapi? Hutaki nikwambie ukweli?
Utajua mwenyewe.
Wanaume wengine bwana.
Umeanza mahusiano ukiwa na umri mdogo sana. Na tatizo lako nikikwambia ukweli, unajifanya unajua sana. Wewe wakati unakimbilia kuanzisha mahusiano na wanawake, kuna vitu vya msingi uliviacha. Ungekuwa na pesa, sifikiri kama ungegombana naye. Kwa sababu hicho ndio wanawake wanachokitaka. Na huwezi kuukwepa huo ukweli. Wanawake wanaendeshwa na hisia. Na baya zaidi mwanamke wako anahisi vibaya kwa sababu huna hela. Na akikulinganisha wewe na wanaume wanaomtongoza, anagundua hautoshi bado. Na kaamua kukwambia kwa sababu unawakataa wale wanaomtongoza. Na huku akiamini ipo siku na wewe utapata. Sasa sijui ni kipi kimekufanya ukasirike baada ya demu wako kukueleza ukweli. Tafuta kazi upate hela. Atapunguza kasi ya dharau na maneno ya kejeli kwako.
Lakini profesa, unafanya mambo yanakuwa magumu.
Usipozingatia yatakuwa magumu zaidi.